Sasa wale wanaoweka nadhiri za kwanza watajongea mbele ya Mhashamu Baba Askofu, kisha kutoa heshima ipasavyo. Baba Askofu atawauliza juu ya utayari wao wa kujitoa kabisa kumtumikia Mungu wakifuata usafi wa moyo, ufukara na utii. Kisha watapiga magoti na Mhashamu Baba Askofu atasali sala ya kuwaombea kwa Mungu.
Masista wapendwa katika Kristo, katika ubatizo mmezaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu na kujaliwa uzima mpya. Mpo tayari kujitoa kabisa kwa utumishi wa Mungu kadiri ya katiba ya maisha ya utawa?
Nipo tayari.
Mko tayari kumfuata Kristo kwa usafi wa moyo, ufukara na utii?
Nipo tayari.
Mungu awasaidie kutimiza nia yenu.
Amina.
Tuombe. E Bwana Mungu wetu, watazame masista hawa wanaoahidi leo kufuata nadhiri za Injili na kukutolea maisha yao. Wajalie watukuze jina lako kwa maisha yao ya sala na kazi na kushirikiana katika kuiombea dunia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa mama mkuu atajongea mbele na masista hawa watatamka moja moja mbele yake nadhiri zao za kitawa. Wakishatamka nadhiri hizo, watatia sahihi kwenye hati hiyo ya nadhiri zao na kumkabidhi hati hiyo mama mkuu. Inafaa wanapoweka sahihi pale tuwashangilie kwa kuwapigia makofi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sista Maria Rebecca Sra naweka nadhiri ili kumtukuza Mungu. Ninayo nia thabiti ya kujitoa kwa Mungu na Kristo na kufuata hali ya maisha ya kitawa.
Agustino, kulingana na katiba ya masista wa Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili, natoa ahadi hiyo mbele ya Sista Maria Agnes Mwanajimba, mama mkuu katika Tanzania na jumuiya ya masista. Mungu anisaidie na Injili yake takatifu iniongoze kwa kufuata taratibu ya maisha ya shirika. Naapa kumtumikia Mungu. Bikira Maria awe mfano na msaidizi wangu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Maria Winifrida Leskari naweka nadhiri ili kumtukuza Mungu. Ninayo nia thabiti ya kujitoa kwa Mungu na Kristo na kufuata hali ya maisha ya kitawa. Kwa hiyo, kwa muda wa mwaka mmoja namwahidia Mwenyezi Mungu kuishi katika maisha ya usafi wa moyo, ya ufukara na ya utii, kadiri ya roho ya kanuni ya Mtakatifu Agustino, kulingana na katiba ya Masista Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili. Natoa ahadi hiyo mbele ya Sista Maria Agnes Mwanajimba, mama mkuu katika Tanzania na jumuiya ya masista. Mungu anisaidie na Injili yake takatifu iniongoze kwa kufuata taratibu ya maisha ya shirika. Naapa kumtumikia Mungu. Bikira Maria awe mfano na msaidizi wangu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Maria Marieta Audax naweka nadhiri ili kumtukuza Mungu. Ninayo nia thabiti ya kujitoa kwa Mungu na Kristo na kufuata hali ya maisha ya kitawa. Kwa hiyo, kwa muda wa mwaka mmoja namwahidia Mwenyezi Mungu kuishi katika maisha ya usafi wa moyo, ya ufukara na ya utii, kadiri ya roho ya kanuni ya Mtakatifu Agustino, kulingana na katiba ya masista wa Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili. Natoa ahadi hiyo mbele ya Sista Maria Agnes Mwanajimba, mama mkuu katika Tanzania na jumuiya ya masista. Mungu anisaidie na Injili yake takatifu iniongoze.
Kwa kufuata taratibu ya maisha ya shirika, naapa kumtumikia Mungu. Bikira Maria awe mfano na msaidizi wangu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Maria Luisa Geronimo naweka nadhiri ili kumtukuza Mungu. Ninayo nia thabiti ya kujitoa kwa Mungu na Kristo na kufuata hali ya maisha ya kitawa. Kwa hiyo, kwa muda wa mwaka mmoja namwahidia Mwenyezi Mungu kuishi katika maisha ya usafi wa moyo, ya ufukara na ya utii, kadiri ya roho ya kanuni ya Mtakatifu Agustino, kulingana na katiba ya masista wa Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili. Natoa ahadi hiyo mbele ya Sista Maria Agnes Mwanajimba, mama mkuu katika Tanzania na jumuiya ya masista. Mungu anisaidie na Injili yake takatifu iniongoze kwa kufuata taratibu ya maisha ya shirika. Na hapa kumtumikia Mungu. Bikira Maria awe mfano na msaidizi wangu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Maria Violet Nesfori naweka nadhiri ili kumtukuza Mungu. Ninayo nia thabiti ya kujitoa kwa Mungu na Kristo na kufuata hali ya maisha ya kitawa. Kwa hiyo, kwa muda wa mwaka mmoja namwahidia Mwenyezi Mungu kuishi katika maisha ya usafi wa moyo, ya ufukara na ya utii, kadiri ya roho ya kanuni ya Mtakatifu Agustino, kulingana na katiba ya masista wa Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili. Natoa ahadi hiyo mbele ya Sista Maria Agnes Mwanajimba, mama mkuu katika Tanzania na jumuiya ya masista. Mungu anisaidie na Injili yake takatifu iniongoze kwa kufuata taratibu ya maisha ya shirika, na hapa kumtumikia Mungu. Bikira Maria awe mfano na msaidizi wangu. Amina.
Baada ya kuweka saini yake pale, sasa maprofesi hawa watakabidhiwa alama za uprofesi. Lakini kabla Mhashamu Baba Askofu atazibariki alama hizo, yaani medali, sala ya kanisa na katiba ya shirika. Tusimame.
Tuombe. E Mungu, neno lako laweza kubariki kila kitu. Basi twakuomba ubariki medali ya Bikira Maria, sala ya kanisa na katiba hizi. Mtu akivitumia kwa kadiri ya sheria na mapenzi yako, na akikushukuru na akilitaja jina lako takatifu, umjalie kwa enzi yako afya ya mwili na ya roho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa masista hawa watapiga magoti na mama mkuu atawakabidhi kwanza medali yenye sanamu ya Mama Bikira Maria kwamba atakuwa mfano wa maisha yao. Kisha atawakabidhi sala ya kanisa, ishara ya jukumu lao la kusali kwa jina la kanisa na kwa ajili ya ulimwengu wote. Na kisha atawakabidhi katiba, wanapaswa kuishi kadiri ya katiba ya shirika lao.
Chukua sanamu ya Bikira Maria na kuibeba kwa uchaji. Utazame utakatifu wa Bikira Maria na kuwa tayari kugeuka kadiri ya mfano wake katika roho ya Bwana wetu.
Amina.
Chukua sanamu ya Bikira Maria na kuibeba kwa uchaji. Utazame utakatifu wa Bikira Maria na kuwa tayari kugeuka kadiri ya mfano wake katika roho ya Bwana wetu.
Amina.
Chukua sanamu ya Bikira Maria na kuibeba kwa uchaji. Utazame utakatifu wa Bikira Maria na kuwa tayari kugeuka kadiri ya mfano wake katika roho ya Bwana wetu.
Amina.
Chukua sanamu ya Bikira Maria na kuibeba kwa uchaji. Utazame utakatifu wa Bikira Maria na kuwa tayari kugeuka kadiri ya mfano wake katika roho ya Bwana wetu.
Amina.
Chukua sanamu ya Bikira Maria na kuibeba kwa uchaji. Utazame utakatifu wa Bikira Maria na kuwa tayari kugeuka kadiri ya mfano wake katika roho ya Bwana wetu.
Amina.
Chukua sala ya kanisa, uitumie kwa kumtukuza Mungu na kuwaokoa watu katika jina la kanisa.
Amina.
Chukua sala ya kanisa, uitumie kwa kumtukuza Mungu na kuwaokoa watu katika jina la kanisa.
Amina.
Chukua sala ya kanisa, uitumie kwa kumtukuza Mungu na kuokoa watu katika jina la kanisa.
Amina.
Chukua sala ya kanisa, uitumie kwa kumtukuza Mungu na kuokoa watu katika jina la kanisa.
Amina.
Chukua sala ya kanisa, uitumie kwa kumtukuza Mungu na kuwaokoa watu katika jina la kanisa.
Amina.
Chukua katiba, uishi kadiri ya roho yake na kujibidisha kufikia maisha ya upendo kamili.
Amina.
Chukua katiba, uishi kadiri ya roho yake na kujibidisha kufikia maisha ya upendo kamili.
Amina.
Chukua katiba, uishi kadiri ya roho yake na kujibidisha kufikia maisha ya upendo kamili.
Amina.
Chukua katiba, uishi kadiri ya roho yake na kujibidisha kufikia maisha ya upendo kamili.
Amina.
Chukua katiba, uishi kadiri ya roho yake na kujibidisha kufikia maisha ya upendo kamili.
Amina.
Sasa waprofesi hawa wa muda watarejea kwenye nafasi zao. Inafaa kuwashangilia wakati wanatembea kwenda kwenye nafasi zao. Na baada ya kurejea kwenye nafasi zao, wale wanaotarajiwa kuweka uprofesi wa kudumu watajongea mbele. Mhashamu Baba Askofu atakuja kuketi hapa na atawahoji kabla hawajaweka nadhiri zao.